Kinyua Wendi Mukami, Maina Pauline Wangari.
Ilikuwa siku ya furaha kwa mahafala zaidi ya 1500 waliofuzu katika taaluma tofauti katika chuo cha NIBS tawi la Ruiru. Mmoja baada ya mwingine waliitwa na kuthibitishwa kufuzu kwa stashahada na stashahada huku wakishindwa kuficha furaha yao. Kati ya waliofuzu, mahafala kutoka kitengo cha biashara, upishi na utalii ndio waliongoza kwa idadi, huku wengine kutoka vitengo vya uhandisi, wanahabari na ulimbwende vikiwa na idadi ndogo.
Excellence. Congratulations, and may the knowledge acquired at NIBS Technical College help you be agents of positive change in society. May the Almighty God be with you now and in the future.
Kati ya waliohudhuria hafla hiyo ni mwanzilishi wa Vera Beauty Bi Alice Kamunge, msanii wa nyimbo za Injili James Wanyoike, huku naye mgeni wa heshima Profesa PN Kioni, naibu chansela wa chuo kikuu cha Dedan Kimathi, akikosa kuhudhuria.
I want to recognize some of my guests. Alice Kamunge, she is the chairman and founder of Vera Beauty College. That's smart lady there.
Mhadhiri mkuu na mwanzilishi wa chuo cha NIBS Bi Liz Wanyoike aliwapongeza wazazi kwa kuwaletea wanao kusoma katika chuo cha NIBS, huku akisema kuwa ni chuo ambacho kiko mstari wa kwanza kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata ujuzi unaofaa ili kuwawezesha kupata kazi kwa urahisi. Aliongeza kuwa chuo cha NIBS kina rasilimali ya kutosha, jambo ambalo limewawezesha wanafunzi wake kusoma na kufanya mazoezi bila ugumu wowote. Aidha, aliongeza kuwa jumba la orofa 8 linalojengwa humo chuoni la karibia kukamilika, jumba ambalo litatumika kwa madarasa, mazoezi na mafunzo ya kiufundi kama vile useremala na ujenzi.
I would like to report that the construction of the 8-story building next to us, postmodern building is in its final stages. This building will host several workshops, lecturers, lecture rooms, lecture theaters, amphitheater, and a student center. The completion of this ultra-modern building will set the stage for introduction of more skills and market-driven courses such as plumbing, building and construction, architecture, civil and structural engineering, carpentry, diplomas and certificates, among others.
Bi Liz Wanyoike, kama ilivyo ada, hakusahau kuwashauri wazazi akiwarai wasiwaache wanao kujifanyia chochote na kuwaona wazima, bali wawachunge na kuwasaidia kila mara.
To parents, I still insist that you should not take your sons and daughters as independent adults. Times have changed, and you'll be expected to hold their hands even through employment and guide them accordingly.
Katika hotuba yake iliyosomwa na Rachel Kareithi, mmoja wa mwanzilishi wa chuo cha NIBS, naibu chansela wa chuo kikuu cha Dedan Kimathi Profesa PN Kioni alisifu masomo ya chuo cha NIBS akisema kuwa ujuzi wake ni wa kiwango cha kupata ajira.
The skills and competence that you have acquired here has prepared you for the marketplace of ideas and information and transformed you to be meaningful citizens and contributors in the knowledge economy. I mention this so that you know you are not to take studying and years of learning here as a formality to pass time.
Aliongeza kuwa muda ambao mahafala alitumia chuoni si kazi bure, bali itawasaidia siku za usoni. Hata hivyo, aliwaomba mahafala wajichunge na wafanye maamuzi ya kibusara katika maisha yao, na wanapokwenda nje ya chuo wafanye ulimwengu kuwa bora zaidi.
Graduates, this is the beginning of your career as well as an integral route for further academic progression. You now have all it takes to be agents of change in the society. Go out there and make the world a better place and make us all proud.
Mahafala kutoka jamii na tabaka tofauti walijumuika na kuabudu ili kuonyesha furaha yao katika safari yao ya elimu, wengi wakiwa na matarajio mengi licha ya changamoto walizokumbana nazo.
Kwa majina naitwa Jacinta, nilikuwa nasomea NIBS Thika Road Campus na nimegraduate na certificate in hospitality management. Changamoto ni mingi, watu wengi wako na perspective ati sisi Wakorino tumetoka traditional ushago, ati hatuwezi Kuwa katika kijijini, but walikuwa na tu challenge, wanasema ati utaweza, uta make it, maisha ya mjini na kupeleka aje, lakini hii ni assurance ya kwamba tuko na tunaweza, bora ukuwe na determination na ukuwe focused, utaweza maishani.
Kati ya waliofuzu ni mwanahabari katika runinga ya Citizen Sean Ngae ambaye hakuweza kuficha furaha yake baada ya kupata stashahada ya uandishi wa habari.
Just graduated with a diploma in journalism and mass communication, and I'm very excited that finally what we planted is coming to pass. Yeah, just the fact that now I have my diploma officially, yeah, it feels nice as a student.
Wafanyabiashara vile vile walifurahia siku hii kwani biashara ilinoga kutokana na idadi kubwa ya wateja waliohudhuria hafla hii. Wachuuzi tofauti walikita kambi kila pembe ya chuo na hata wengine kando kando mwa barabara kuu ya Thika.
Mimi naitwa Flora, nimetoka Makongeni. Leo nikasikia NIBS kuna graduation, nikakuja kuuza maua.
Kwa majina naitwa Clifford Munene. Mimi ni mwanabiashara tu, ukisikia kakazi kametokea ndo unachangamkia. Sijaiona siku tamu kama hivi, vitu tunauza zimeisha, yani unaona hata nikumaliza na malizia, na hata hizi siwezi enda nikiwa nazo.
Zaidi ya mahafala 50,000 hufuzu kila mwaka kote nchini, na hivyo basi idadi hiyo kuwa kubwa zaidi ikilinganishwa na nafasi za ajira ambazo wanatarajia kupata. Hata hivyo, mahafala hawa wameshafuzu na wanatarajiwa kutumia ujuzi walionao sio tu kujitafutia riziki, bali hata kuboresha dunia sasa. Kutoka chuo cha NIBS tawi kuu la Ruiru, jina langu ni Morris Waweru.